Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Pia pinga roboti aliyeingia duniani na kuombea roho hiyo ya kuzimu ya roboti nyamaze kimya, kwa sababu roboti huyo hakuna tofauti na sanamu iliyoenda kuabudiwa na wana wa Israeli baada ya kutoka bahari, kuvuka bahari walipokuwa jangwani. Ni mfano ule ule umekuja kwa kigezo cha kusema sayansi na teknolojia inakuwa. Ipinge, ipinge, pinga, pinga, pinga. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na channel hii ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Ni muhimu sana. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Mambo ni mengi na kelele ni nyingi. Lazima tuangalie kelele ni ipi ya mfalme wa Yesu ni ipi. Kweli mambo yalitabiriwa, ni wakati wa kutafakari na kukaa chini na kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo dira, ndiyo katiba, ndiyo kila kitu katika ufalme wa Mungu. Haichengeshi wala huku, na inafanana kama mwanga wa jua, japo inauzidi, inamulika na kuweka wazi kila kitu kilichojificha nyuma ya pazia. Leo nitazungumzia hekima ya Mungu imebeba utajiri wote. Hekima ya Mungu imebeba utajiri wote, yani wa kimwili na kiroho. Neno hili unaweza usielewe, lakini nifuatilie, utanielewa tu. Utanielewa tu. Hakuna hekima zaidi ya hekima ya Mungu ambaye inaweza ikazidi hapo, ambaye inaweza ikabeba utajiri wote wa kiroho na kimwili. Hakuna hekima. Hebu tuangalie kwanza hekima ya Mungu ni nini, ili tuweze kutofautisha na hekima za hapa na pale ambazo tumeweza kuzisikia. Hekima ya Mungu ni mkusanyiko wa vitabu 66 vya Mungu vilivyobeba mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, uumbaji wa Mungu, amri 10 za Mungu au amri za Mungu. Na jambo la tatu na la mwisho, imebeba ushuhuda wa Mungu kwa watu wale walioshindwa kutii amri za Mungu. Aliwaangamiza kwa moto, aliwapiga na gharika, miujiza, yani shuhuda za Mungu. Unaweza usinielewe, lakini tuangalie kufahamu ukweli kwamba tunavyosema hekima ya Mungu imebeba utajiri wote, yani wa kimwili na kiroho. Ninaposema wa kimwili na kiroho, kimwili maana yake utakuwa na pesa, mali, kila kitu. Mwana wa mfalme siku zote lazima awe ana mali. Lakini kiroho nikizungumzia, utakuwa na roho ya huruma, utajali watu wenye shida, utakuwa na upendo wa kimungu. Tuangalie watu walioshika hekima ya Mungu, tuone matokeo yalivyotokea. Tutaanza na mtu wa kwanza kabisa ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu ni mmoja wa shuhuda za Mungu zilizomo katika hekima ya Mungu yenye vitabu 66, ambaye alitii sauti ya Mungu na kuibeba hekima ya Mungu kwa nguvu zote na gharama zote, na akapata vyote. Tukimsoma Ayubu, alipitia changamoto nyingi sana, lakini mwisho wa siku alishinda na akapewa mali nyingi kupindukia, lakini bado na Mungu alikuwa pamoja naye katika upendo. Tunaweza tukasoma mstari mmoja kama shuhuda ya kitu hiki. Ayubu sura ya 42 mstari wa 12 inasema hivi: basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Unaona, wapo watu wenye ng'ombe hata kwetu kwa Usukumani, lakini si kondoo 14,000, ngamia 6,000, wenye ng'ombe 300, 700, mia ngapi, na ndo wanajigamba ni matajiri. Mungu huyo aliyefanya hayo. Tukienda mtu mwingine, shuhuda kutuonyesha kwamba hekima ya Mungu imebeba vyote. Ibrahimu. Ibrahimu tunajua changamoto alizopitia, lakini Ibrahimu sio mtu aliyekuwa mtu wa kulialia. Tumwangalie Ibrahimu jinsi namna jinsi alivyokuwa na mali. Kabla ya yote Ibrahimu, ukitaka kujua Ibrahimu alikuwa sio mtu wa kawaida. Ibrahimu alikuwa na watu karibia 300 na zaidi ndio walioenda kupigana vita wakaweza kumkomboa ndugu yake Lutu. Watu kuwalisha 300 kwenye familia moja sio kazi ndogo. Maanake alikuwa na pesa, mali na kila kitu, lakini si hivyo tu, alikuwa pia na roho ya Mungu. Tuangalie mstari mmoja kuonyesha ushuhuda huu. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 inasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Si mimi, ni neno linatoa dira hii, linamulika. Mtu mwingine watatu na ndo aliyevunja rekodi kwa wanadamu waliozaliwa na mwanamke. Mwanamke maana yake waliozaliwa kwa kujamiana baba na mama, tukimtoa Yesu, mtoe Yesu. Sulemani. Sulemani ni mmoja wa watu aliyeoteshwa ndoto aombe chochote kwa Mungu, akaomba hekima. Lakini tunaona Mungu baada ya kuchagua hekima alimpa vyote, akampa roho ya hekima ikazidi hekima zote za dunia, lakini pia akampa mali kuzidi watu wote na wafalme wote. Unaona, ukisoma vizuri kitabu cha Wafalme wa Kwanza kinaeleza vizuri, lakini mimi nitakuchukulia pointi chache sana ambazo nimezisoti ili nisipoteze muda sana na kuweza kufanya kipindi kikawa kirefu. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 23 hadi 24 unasema, basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. Kwa mali na kwa hekima. Ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni mwake. Unaona, ni neno linazungumza, sio mimi. Mimi natumika tu kama chombo. Bado tunaendelea hapa, nimesoti wachache lakini wako wengi sana. Tunaenda tena mtu mwingine wa nne, Yusufu. Yusufu nayezungumzia sio yule aliyemlea Yesu, ni Yusufu aliyewafanya wana wa Israeli waende Misri. Yusufu ni mmoja wa shuhuda za Mungu aliyetii sauti ya Mungu, yani hekima ya Mungu, na akapata vyote. Twende tuone Mwanzo. Kabla ya yote, kuna simulizi ndogo kidogo hapa. Yusufu, kumbuka, alienda kutafasiri ndoto ya mfalme Farao.
ambaye alioteshwa masuke 7 manene na masuke 7 membamba. Akaenda akatafasiri masuke 7 manene ni mwaka wa neema, mvua itanyesha miaka 7, na masuke 7 yaliyokondeana ni mwaka wa njaa. Unaona, akapata mfalme Farao akasema, jamani, tupate wapi mtu mwenye hekima kama hii, mwenye roho wa Mungu anayekaa ndani yake kama huyu? Ndiyo safari ya Yusufu, alianzia hapo kupanda kiwango kuwa waziri mkuu nchi ya Misri. Lakini chanzo ni nini? Ni hekima ya Mungu. Tusome shuhuda kidogo na mstari unaosema wazi wazi. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 39 hadi 40. Nitasoma kama ifuatavyo. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Anakili. Unaona? 40 nasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu. Nitakuwa mkuu kuliko wewe. Akapewa tawale kwa neno lake Misri yote, lakini kiti akaking'ang'ania Farao. Sawa. Mtu wa tano ni Danieli. Danieli tunajua maisha yake alikuwa ni ya njaa tu, lakini alishikilia hekima ya Mungu ikamfanya kupanda chati na kupata fedha nyingi sana. Pale alipoenda kupiga maombi kumlilia Mungu, kuitafuta hekima ya Mungu ili amfumbulie ndoto aliyoiota mfalme wa Babeli Nebukadreza, na akaweza kumfahamisha na akasema, I said ta, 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 ta. Huyu ni balaa, huyu ni balaa. Ilikuwa hekima ya Mungu hiyo. Nisipoteze muda sana, lakini nitasoma Danieli sura ya 2 mstari wa 48 inasemaje? Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli, na wachawi wakiwemo mle. Walikuwa wanampigia saruti Danieli, lakini sio yeye, ilikuwa ni hekima ameichota kutoka kwa Mungu. Tuone, unaona, maana yake akapata vitu, unaona vitu. Ukienda wa sita na ndo aliyevunja rekodi, wa sita ndo aliyevunja rekodi ni Mfalme Yesu. Mfalme Yesu alitumwa na Mungu kuja duniani, akashika hekima ya Mungu kwa gharama zote na kwa nguvu zote na kwa akili zote na kwa kujitoa mpaka na mwili akafa msalabani, akavunja rekodi ya hao wote niliowazungumzia na wengine ambao sijawasema hapa. Ndiyo, akabeba vyote, mali, ufalme, akampa Mungu kwa sababu ya kutii hekima ya Mungu. Hiyo ndio hekima ya Mungu ilivyoficha hekima yote kwenye kitabu vyenye vitabu 66. Tunaweza tukapataje haya? Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11 nasemaje? Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Ni utii, hekima ya Mungu. Tuendelee. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Mungu anampa zawadi hiyo, akamkirimia, akampandisha. 10 nasemaje? Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Umeona? Hekima imemfanya ili yasujudiwe Yesu. Na mwisho nasemaje? Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Jamani, hekima hiyo ndio iliyofunika vyote. Vyote. Hakuna cha Mfalme Sulemani, wapi Musa, nani kule, wote hapa wamezama. Lakini ni hekima, maanake alipata vyote. Unaona?
Huo ndio ukweli wa utajiri wa hekima ya Mungu, kwamba imebeba mali, yani utajiri wote, yani kiroho na kimwili, yani mali na roho ya kimungu. Jamani, hakuna kitabu chochote kinachozidi hekima ya Mungu inayopatikana ndani ya Biblia Takatifu yenye vitabu 66. Haipo Korani, wala hakuna kitabu cha falsafa ya Pilato, wala hakuna kitabu cha falsafa ya Newton Law, wala falsafa ya Mwalimu Nyerere. Hakuna, hakuna ya kupita pale, na haitakuja kutokea kamwe. Na usahau, Roho Mtakatifu ananena na wewe, ujue hilo. Na hekima ya Mungu inawaka kama tanuru la moto ambalo ni zaidi ya mwanga wa jua, inamulika, inaweka wazi kila kitu, inasambaratisha, yani inaweka wazi, unabaki ni wewe tu kuchagua uende huku au uende huku. Mwenye masikio na asikie, mwenye masikio na asikie. Mungu akubariki sana na wabariki sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amen.